Shalom, shalom. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote wapendwa, wapendwa watu wa Mungu ambao mmekuwa pamoja na mimi katika kufuatilia masomo ambayo nimekuwa nikiyaposti katika mitandao. Nashukuru sana kwa message mnazonitumia, komenti, na washukuru. Mungu awabariki sana. Jina langu kwa wale ambao ni wageni, naitwa Nabii Eliya. Nimekuwa na mfululizo wa masomo, je, Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu au ni Mungu na ni mwana wa Mungu? Masomo haya yameenda ni muda sasa, tunaendelea na somo hili. Sasa leo tunataka tuzungumze habari za Emmanuel kwa sababu miongoni mwa maandiko ambayo nimekuwa kila nikizungumza habari za kwamba Yesu si Mungu ni mwana wa Mungu, kila mtu anakimbilia kwenye Isaya 9:6. Isaya 9:6. Mwingine anakimbilia kwenye Titusi 2:13. Mwingine atakimbilia kwenye Mathayo 1:23, Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Mwingine atakimbilia kwa Yohana 20:28. Hapa ni Thomas. Bwana wangu na Mungu wangu. Hapa ni Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Titusi, Mungu mkuu. Mungu mkuu. Hapa mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu. Kwa hivyo kutokana na maandiko haya maandiko, yaani mtu unapomwambia kwamba Yesu si Mungu bali ni mwana wa Mungu, akiwa ana haya maandiko napata shida sana kumfahamisha. Kwa hiyo tatizo ni hili neno Mungu ambalo Yesu Kristo kaitwa Mungu. Tatizo ni hili neno. Watu hawajaelewa kwa nini Isaya, Paul, Injili ya Mathayo, Injili ya Yohana inazungumza habari za Bwana wangu na Mungu wangu. Nini maana iliyokusudiwa ya hili neno Mungu? Ndiyo somo letu la leo. Nahitaji sana utulivu wako, nahitaji sana uweze kusikiliza kwa makini na kufuatilia. Wapendwa, ukiisoma Biblia kuanzia kitabu cha Mathayo, Agano Jipya mpaka Ufunuo, hakuna mahala popote Yesu Kristo mwenyewe alijiita Mungu. Alitumia hili neno Mungu kwa kujitambulisha yeye hapapo, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Lakini kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo, Yesu mwenyewe kwa kauli yake akiwa anafundisha, hakuna mahala popote alipojiita yeye kwamba ni Mungu, bali haya majina ya Mungu yote ameitwa na watu. Hii Isaya alisema Mungu mwenye nguvu, Paul akimwandikia Titus Mungu mkuu, Yohana, kwenye Yohana tunaona Thomas mwanafunzi wa Yesu akimuita Bwana wangu na Mungu wangu. Ukisoma kwenye Mathayo Yusufu anafanyaje? Yusufu wakati analetewa ndoto anaambiwa Emmanuel, mtoto tamuita Emmanuel, maana yake Mungu pamoja na sisi. Kwa hivyo ukiyasoma haya maandiko, Mkristo yoyote unapomwambia Yesu si Mungu bali Yesu ni mwana wa Mungu, anakimbilia katika haya maandiko. Sasa hili tatizo ni lile tatizo la watu kusoma maandiko bila kuelewa intention ya mwandishi ilikuwa ni wapi. Nataka nitoe mfano mmoja. Tunaposema mwana wa Daudi, tunasema Yesu Kristo ni mwana wa Daudi. Kwa mtu anayesoma maandiko kimwili, Daudi na Yesu, Daudi na Yesu, hapa katikati hapa pana miaka karibia 1000. Nini maana ya kuitwa Yesu, Daudi kumuita Yesu kwamba ni mwana wa Daudi? Kwa hiyo lazima uelewe kwamba Yesu anapoitwa mwana wa Daudi, yeye ni Sulemani, kwa sababu mtoto wa Daudi ni Suleiman biologically. Yesu anaitwaje mwana wa Daudi? Sababu iko kwa nini tunamjua kama mwana wa Daudi. Kwa hivyo usomaji, kwa nini Isaya alisema Mungu mwenye nguvu? Kwa nini Paulo alisema Mungu mkuu? Kwa nini Mathayo alisema imeandikwa Emmanuel, Mungu pamoja na sisi? Sasa ili neno Mungu ndilo limechukulia kwamba Yesu Kristo ndiye ametuumba sisi wanadamu. Yesu Kristo ndiye ameumba mbingu na nchi. Yaani Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ina maana Mungu ana mikono miwili kama mimi. Mungu ana mke. Ndivyo ilivyo. Ina maana Mungu ana shamba na watoto wanafanya kazi kila siku wanakula, na ana kompyuta kama sisi. Mungu anakufa kama sisi. Mungu atahukumiwa kama sisi. Kwa hivyo tunaposoma maandiko tuwe na akili ya ufahamu, wapendwa, ya kufahamu mwandishi hapa alikuwa anatoa meseji gani. Tunaposema Mungu ni roho, Mungu ni roho, hili andiko limewapoteza watu. Ina maana watu wameconclude kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni roho. Sasa imemaanishwa nini hapa? Yesu alikuwa anaongea na mwanamke Msamaria ambao wale walizoea kumwabudu Mungu katika sheria. Leo Yesu anawaletea kitu kipya cha kumwabudu Mungu katika roho, kwa maana Mungu ni roho. Yesu alikuwa anamaanisha nini pale kumfundisha yule mwanamke Msamaria kwamba Mungu ni roho? Sasa kama unaichukulia maneno haya kimwili, una conclude kwamba Mungu ni roho, yani roho ndio iliyoumba kila kitu. Sasa roho itakuwaje Mungu muumbaji wakati malaika ni roho? Malaika ni roho, neno la Mungu ni roho, wanadamu ni roho, wanadamu ni roho. Kwa hiyo ukisema Mungu ni roho, manake Mungu aidha ni malaika, Mungu aidha ni neno, aidha Mungu ni binadamu. Hata tunasema shetani labda ni roho chafu. Kwa hivyo tunahitaji, ndio maana nikasema tumekuta watu wanasema Yesu ni Mungu. Tumekuta wazazi wetu wanaabudu Yesu ni Mungu. Is it not time? Sio wakati wa sisi kukaa chini kutafakari? Dunia hii katika ulimwengu wa Kikristo kuna watu wanaoamini katika Unitarian. Wanaamini Mungu ni mmoja na Yesu ni mwana wa Mungu. Na kuna watu ambao wanaamini katika Trinitarian. Kwa nini kuna watu wanatofautiana? Wewe uko wapi? Sasa hizi Mungu ameshakupa akili na ufahamu. Kwa nini usikae chini ukayatafakari haya maneno ili ukaokoka? Usije ukawa ni umetegwa na mtego wa shetani tukategwa wote. Kwa hivyo wapendwa, ninawaomba sana. Ninawaomba sana kupitia maandiko haya ambayo waandishi walioandika Biblia waliomuita Yesu Mungu, tutafakari kwa pamoja katika darasa hili. Kwa nini Yesu aliitwa Mungu na waandishi? Yesu Kristo amejiita mara 88 na zaidi kwamba mimi ni mwana wa Adamu. Ni mwana wa Adamu. Zaidi ya mara 88 ndani ya Biblia Agano Jipya, Yesu anajulikana kama mwana wa Adamu. Zaidi ya mara 10, zaidi ya mara 15, sijui mara ngapi, Yesu mwenyewe anajiita mwana wa Mungu na waandishi wanaita, anajulikana kama mwana wa Mungu. Yesu Kristo mwenyewe hajawahi kusema mimi Mungu katika maandiko yote. Bali Yesu alipofundisha habari za uungu alisema Mungu ni mmoja na hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Kwa mfano, hebu tusome Injili ya Marko, Injili ya Marko sura ile ya 12 Mstari wa 32. Tukisoma Injili ya Marko sura ile ya 12 tukianzia mstari wa 28, sema na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Mwandishi huyu Myahudi huyu yuko anakuta Yesu yuko anafundisha, akamuuliza ni ipi amri iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu akamwambia, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Kwa hiyo yeye kama Muisraeli Yesu Kristo na Waisraeli wote na sisi ambao tunaenda kumfuata Yesu Kristo, msimamo wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Naye mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye. Mungu ni mmoja, hakuna mwingine ila yeye. Kwa hivyo mbele ya Yesu Kristo anamfundisha mwandishi, anamfundisha Myahudi na sisi sote tunaosoma hili tukio tuliokuwepo, msimamo wa Yesu Kristo, Mungu ni mmoja na hapana Mungu mwingine isipokuwa ni yeye. Haya maneno yaliyozungumzwa na Isaya, haya maneno yaliyozungumzwa na Titus na Paul akimwandikia Titus, hii ndoto ya Immanuel, Mungu pamoja na sisi. Hivi Yesu au hawa waandishi walikuwa wanamaanisha nini? Maana ya hili neno Mungu walimaanisha nini? Hapa ndipo napokuomba mpenzi mwana wa Mungu unayemfuatilia na kushukuru sana kuendelea kufuatilia darasa hili. Kaa chini usikilize, tutafakari pamoja. Yesu Kristo si Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Tukimsoma Paul wa Korinto wa kwanza sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 4, neno la Mungu linasema, basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu. Hakuna Mungu ila mmoja tu. Hivi wapendwa, Paul kama anasema hivi, alafu kwenye Titus anatuambia Yesu Kristo Bwana Mwokozi na Mungu mkuu, unadhani maneno yanajichanganya? Unadhani Paul alikuwa anaandika huko kwenye Wakorinto alafu kwa Titus alimaanisha tofauti na hivi? Au sisi ndio hatujamuelewa Paul? Paul anasema hakuna Mungu. Anasema hapa Paul kwamba hakuna Mungu ila mmoja tu. Leo tunasema Mungu ni mmoja, ana nafsi tatu. Yesu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Nafsi tatu zenye utendaji sawa. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenye mamlaka kamili. Yesu ni Mungu mwenye mamlaka kamili, na Baba ni Mungu mwenye mamlaka kamili. Ina maana hawa ni miungu watatu katika sehemu moja. Is it applicable in real sense katika human psychology, katika akili ya kibinadamu kweli? Unaweza kabisa kweli binadamu ukasema hichi kitu ni cha kweli? Mwenye akili timamu kabisa, unaona inaingia akilini. Kuna mchezo mchafu tuliochezewa na shetani hapa, wana wa Mungu. Lakini tukiendelea kusoma hapa, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani. Mbinguni sisi, Yesu yuko mbinguni, tunamuita Mungu. Wako waitwao miungu mbinguni, kama sisi leo tunavyofanya makosa kumuita Yesu Mungu wakati yuko mbinguni, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu. Kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwako, na sisi kwa yeye huyo. Yuko na Bwana mmoja. Kwa hiyo kuna Mungu mmoja tu na yuko na Bwana mmoja. Huyu Mungu vitu vyote vimetoka kwake. Lakini sababu ya Mungu kuumba hivi vitu vyote viwepo Ni kwa sababu ya Bwana mmoja anayeitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu ametengeneza hivi vitu kwa sababu alijua mwanaye wa pekee anakuja kuestablish mamlaka katika dunia hii. Sasa wapendwa, kama Yesu mwenyewe hajafundisha kwamba yeye ni Mungu, kama Paul hajamaanisha aliposema Mungu mkuu kwa maana yeye ni Mungu, Yesu ni Mungu katika nafsi kuu tatu. Hii habari za Mungu mmoja katika nafsi kuu tatu tumeipata wapi sisi wapendwa? Kwa mimi nakuomba sana unifuatilie katika darasa hili taratibu, ili tuweze kuelewa kwamba Yesu Kristo si Mungu bali ni mwana wa Mungu. Isaya kusema Mungu mwenye nguvu, Titus kusema, Paul kusema kwenye Titus Mungu mkuu, hawakumaanisha utendaji wa Mungu Baba, kwamba Yesu ndiye ana mamlaka, aliyeumba kila kitu, aliyeumba jua na kila kitu. Hapana. Wayahudi wote katika kitabu cha Mwanzo, Waisraeli wote ukianzia Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, hakuna kitu kama hiki tunachokidai sisi cha kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Hakuna kitu hicho. Kwa hiyo wakina Malaki, wakina Mika, wakina Isaya, wakina Daniel, wote waliomtabiria kuwepo, wakina Zakaria, waliotabiri uwepo wa Yesu Kristo hawakumaanisha kwamba Yesu ni Mungu, anakuja Mungu pamoja na sisi, kwa maana Mungu atashuka naye aliyeumba kila kitu atashuka hapa duniani tuwe naye hapa. Haiwezekani. Lakini kitu kingine wapendwa, ambacho najaribu kukuambia ili uweze kutafakari, Mungu ndiyo mwenye nguvu, ndiyo mfanyaji wa kila kitu. Tunakuwaje na Mungu aje hapa duniani auawe? Hebu tusome Isaya 9:6 mpaka 7. Tukisoma hii Isaya 9:6 mpaka 7, sema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Yesu atakuwa ni mfalme, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Hebu sikiliza sifa za Yesu Kristo anayekuja: Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Neno la Mungu linaendelea pale, anasema maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki. Sasa kama maneno haya hukuyaelewa, kwa nini Yesu Kristo alidhalilishwa pale? Aliuawa kwa kifo cha laana kama alikuwa ni Mungu pamoja na sisi pale Israeli. Hivi leo nyumbani kwako akikutembelea Magufuli ambaye ni rais wa Tanzania, ni kitu gani kwako kitakupa wasiwasi? Ukiwa na Magufuli amekutembelea nyumbani kwako, kuna mtu atakugusa? Utakosa usalama, utakosa chakula. Kama kweli ilimaanisha Mungu aliyeumba anayeendesha kila kitu, Mungu anakujaje kufa kwa sababu yetu sisi? Mbona hakukalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake? Mbona hakukikalia? Ufalme aliokuja wa amani, kukalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake, mbona hakukikalia? Ukisoma Luka 1:30 mpaka 33 kwamba kiti cha enzi ataimiliki nyumba ya Yakobo, mbona hakuimiliki nyumba ya Yakobo? Kama ni Mungu mwenye nguvu, mbona alishindwa kuimiliki ile nini nyumba ya Yakobo? Hebu mpendwa, tusome pamoja pale Luka 1 mstari wa 30. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema ya Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Hebu sikiliza, ataitwa mwana wa aliye juu. Leo tunamuita Mungu jamani. Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Mbona kukikalia?
Kama maneno yaliyoko kwenye Isaya 9:6, Mungu mwenye nguvu, kwa nini aliuawa? Nguvu zake ni zipi tulizoziona? Wewe unadhani Wayahudi walimkataa kwa sababu gani? Sasa tusipokaa kuyachunguza maandiko, tutakuwa ni watu wa kufuata mkumbo. Tulifuata mkumbo kwenye Roman Catholic, watu wakaabudu sanamu, watu wakamuita Bikira Maria ni Mungu. Mungu akatuletea neno la Mungu, wakaja watumishi wa Mungu wakasoma Biblia, hawakuyaona haya mambo. Tukatoka kule tukasema tumeokoka. Hawa walioleta hii Roman Catholic ndio waliofundisha hii Trinity. Kwa nini hili swala la Mungu tumeshindwa kuchomoka humu? Mungu ni mmoja. Tumetoka kwenye masanamu, lakini tumemfanya mwanadamu kuwa sanamu. Eti kwamba Yesu hapa mamlaka yake yalipungua. Mamlaka yake yalipungua. Hapa alikuwa kama mwana wa Mungu, lakini pale Mungu aliposema na tumfanye, ina maana alikuwa na Mungu Baba anashirikiana na nani? Nani kakwambia hiyo tafsiri? Mungu aliposema na tumfanye, pale kulikuwa na viumbe, anawaambia mfano wetu sisi. Pale walikuwepo malaika ambao ni watumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu kumuumba mwanadamu, wafanyakazi atakaokuwa na watuma katika hiyo project aliyokuwa nayo watakuwa ni malaika. Alikuwa anazungumza na malaika. Leo tumebadilisha, tunasema kwamba Mungu alikuwa anazungumza na Yesu. Are we serious? Kwa hivyo wapendwa, nimejaribu kueleza hapa kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi na Yesu Kristo ni vitu viwili tofauti. Isaya aliposema Mungu mwenye nguvu, aliposema Mungu pamoja na sisi, kama Mungu alikuja pale pamoja na sisi, kwa nini Wayahudi hawakuweza kukalia kiti cha enzi cha Daudi? Kwa nini taifa la Mungu la Israeli alilolitawala alikurudi? Kwa nini Pilato na pamoja na Herodi, ule utawala wa Warumi, kwa nini hakuuondoa pale kama alikuwa ni Mungu mwenye nguvu? Ndivyo ilivyo, ndivyo unavyoichukulia physically, kimwili, kwamba Mungu mwenye nguvu. Mbona application yake haipo alipokuja duniani? Application ya Yesu Kristo kuwa Mungu mwenye nguvu ni ipi ambayo unaweza ukajustify kwamba ni Mungu mwenye nguvu alipokuwepo hapa? Alikalia kiti cha enzi, mfalme wa amani, yeye kauawa, wanafunzi wake wote 12 wameuawa. Uokovu ni nini aliyoleta? Tumeokolewa katika nini? Kitu gani? Mateso gani tuliyokuwa nayo kwa kuja Yesu tumeokolewa leo? Watu mko mnazidi kuteswa na manabii wa uongo. Uchawi unazidi kuangamiza watu. Mafrimaso unazidi kutesa watu. Ushoga unazidi kuenea. Vituko vinazidi kuongezeka makanisani leo. Uongo unazidi kuwa mwingi. Tumeokolewa nini? Yaani uokovu ni upi? Mtu unaposema I am saved, manake ulikuwa jela. Umekuwa saved by uzima wa milele ni upi? Kwa hivyo haya maneno kumwabudu Mungu katika roho na kweli, maana yake ni nini? Leo tumekuwa kama watoto wadogo tunaokaririshwa abatacha neno la Mungu tunakaririshwa. Zamani kwanza watu walikuwa hawana hata uwezo wa kusoma wenyewe Biblia, walikuwa wanasomewa. Lakini leo tuna wanasayansi, tuna watu mmesoma, mmeenda shuleni. Can't you justify? Unawezaje kujustify kwamba Mungu mwenye nguvu alikuwa ni Yesu Kristo alivyokuja pale? Nguvu gani alizozionyesha? Yaani nguvu ni kufufua. Mbona Elia alifufua? Mbona Elia alifufua watu? Kama ni kupaa mbinguni, Henoko mbona amepaa mbinguni? Henoko alienda mbinguni. Kama ni kuzaliwa bila baba, Adamu amezaliwa bila baba. Ziko njia nne ambazo Mwenyezi Mungu anazofanya wana. Njia ya kwanza ni Adamu alimuumba mwenyewe kwa udongo.
Njia ya pili ni Hawa kaumbwa kutoka kwa mwanaume kwenye ubavu. Yesu hana alivyoumbwa, hana tofauti na Hawa alivyoumbwa. Yesu kazaliwa bila baba, Hawa kapatikana kazaliwa na Adamu kwa uwezo wa Mungu. Sisi wengine wote tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu gani? Tumemwamini Yesu kama Bwana na mkombozi wetu, tumefanyika kuwa wana. Na Yesu alizaliwa bila baba kwa sababu yeye ni nani? Ni kondoo, kama ninavyokuja kufundisha hapa. Alizaliwa bila baba kwa sababu gani? Hakutakiwa kuwa na ile nature. Huwezi kutoa kafara ya kitu ambacho ni kichafu. Hakutakiwa kuwa na asili ya Adamu ili aweze kutolewa sadaka, sisi watu wa mataifa tuweze kuunganishwa na Mungu. Alikuja kufanyika kuwa sadaka. Hakutakiwa kufanya dhambi na wala hakutakiwa kufanyaje? Hakutakiwa kuonekana ana nini? Amezaliwa na asili ya mwanadamu. Ili aweze kukomboa ulimwengu lazima awe tofauti na wanadamu. Ndio maana Yohana Mbatizaji, angalia, anamuona Yesu anakuja, anasema tazama kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kutokufanya dhambi hapa duniani, kuzaliwa bila baba, kufufuka, kufa na kufufuka, ndiko kuna kumfanya Yesu awe Mungu aliyeumba kila kitu. Ndiko kuna kumfanya Yesu kuwa Yehova, kwa sababu tu mimi niko ambaye niko. Pale Yesu aliposema mimi niko, hata ukisoma katika lile andiko mimi niko yenyewe ya huku imeandikwa kwa herufi kubwa ya kwenye Kutoka kule, lakini hii ya kwenye Yohana mimi niko imeandikwa kwa herufi ndogo. Kama Yesu alikuwepo kabla ya hizi mbingu, hata Mungu anamwambia Yeremia, mimi nalikuwapo. Mungu anamwambia Yeremia, nalikujua kabla hujaingia katika tumbo la mama yako. Hebu msikilize Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani ukisoma katika kitabu cha Methali mstari ule sura ile ya 8 mstari wa 22, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Bwana alikuwa pamoja nami. Huyu ni Sulemani, sio Yesu anayesema, ni Sulemani. Acheni kuwadanganya watu. Maneno haya yanazungumzwa na Sulemani, hazungumzi Yesu hapa. Kuna watu wananipigia simu eti haya maneno alisema Yesu. Jamani, Yesu yumo humu kwenye Methali. Hizi Methali si hekima za Sulemani. Yesu ndiye alikuwa anasema maneno haya. Mbona tumelewa jamani, mapenzi yametupitiliza. Nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia. Sulemani anasema alitukuka kabla haijakuwako dunia. Wakati visipokuwako vilindi na alizaliwa. Wakati zisipokuwepo chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima na alizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, mimi nilikuwepo. Sasa kitu gani kinachomfanya Yesu kuwa Mungu? Yaani, how can you prove kwamba Jesus is God? Alifanya nini? Ana kitu gani ambacho mwanadamu yoyote hana? Kufa na kufufuka. Wapo watu wamekufa wakafufuka, wamefufuliwa. Kuzaliwa bila baba, Adamu hakuzaliwa bila baba, Hawa amepatikana bila baba. Na ilitakiwa aje hivi kwa sababu jukumu lake ni kukomboa ulimwengu kutokana na nature of sin ya Adam. Lazima aje asiwe na asili ya Adam. Ndio sababu ya yeye kuzaliwa bila baba. Ndio maana anaitwa kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Dhambi ya ulimwengu ni ile Eden ya Adam na Hawa. Kwa hivyo lazima aje mwanadamu ambaye hana nature ya sin. Ndio maana akazaliwa bila baba. Kilichosababisha mauti duniani ni kufa, kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hivyo ili tuweze kuokolewa sisi, alitakiwa afe alafu afufuke. Na kazi zote zinatendwa na Baba. Ndio maana pale msalabani anamwambia Baba, roho yangu naikabidhi mikononi mwako. Sasa kufa na kufufuka, kutokuwa na dhambi, ndio kumemfanya Yesu kuwa Mungu.
Kwa hivyo wapenzi wangu, namalizia sehemu hii ya kwanza ya darasa letu kwamba tuelewe Isaya aliposema Mungu mwenye nguvu alimaanisha nini. Tuelewe, tusisome Mungu basi tukaconclude is God who created everything. No, hawakumaanisha hivi hawa, kama wewe unavyomaanisha maana ya Mungu mwenye nguvu, maana ya Mungu pamoja na sisi. Kama Yesu yupo Mungu pamoja na sisi, mbona tuko kwenye shida? Mbona tunasumbuliwa na manabii wa uongo? Matatizo mangapi yako leo duniani na hakuna watu wengi duniani kama Wakristo. Asilimia 34 ya wanadamu wote ni Wakristo. Ina maana Mungu kama yuko ndani ya kila Mkristo, hii dunia ingelikuwa ina amani. Dunia ina amani kama Mungu ni pamoja na sisi. Wakristo duniani ni asilimia 34 ya watu wote duniani, almost half of the world. Alafu hii dunia imejaa matatizo makubwa sana. Mungu yuko pamoja na sisi hapa. Tunajua maana ya Emmanuel. Kwa nini Yesu ana majina mawili? Anaitwa Yesu. Malaika walimwambia, tusome pale. Ukisoma neno la Mungu pale, nitakuja kufundisha ile, napita kama mukhtasari. Mathayo 1 mstari wa 20 unasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo jina la kwanza anaitwa Yesu. Sababu ya kuitwa Yesu, yeye ndiye atakaye waokoa watu na dhambi zao. Neno la Mungu linaendelea. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana na kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira. Sasa malaika anamwambia utamuita Yesu, lakini manabii wa kina Isaya wanasemaje? Tazama bikira atachukua naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja na sisi. Kwa hivyo ana majina mawili. Kwa nini anaitwa Yesu na kwa nini anaitwa Emmanuel? Mbona leo tunamuita Yesu hatumuiti Emmanuel? Emmanuel inatumika wapi na Yesu inatumika wapi? Ni saa gani tunahitaji kuwa na Emmanuel? Ni wakati gani tunahitaji kuwa na nani? Na Yesu. Haya ni mambo ambayo watu wa Mungu tukae chini tutafakari neno la Mungu. Neno la Mungu ni roho. Tusisome maneno ya Mungu kimwili. Tunaposema Yesu Kristo ni mwana wa Daudi, Daudi alizaa na nani kumleta Yesu Kristo? Kati ya Daudi na Yesu kuna miaka zaidi ya 1000, wapendwa. Kwa hivyo mimi nawaomba sana, watu wa Mungu, mfuatilie hili darasa. Leo tunataka tujadiliane haya maandiko, tujue yalimaanisha nini. Amen.